Jala, maisha ya vumbi, maisha ya vumbi kutwa nzima sina hela, maisha ya vumbi, maisha.
Hey, umu ndani?
Wewe mzee.
Ah, ni kwamba nimekupangisha wewe ili ukae kwenye hii nyumba. Sasa mimi cha ajabu kila siku nakuja hapa nakuta tu mlango basi na kufuli. Mimi sikupangisha kufuli hapa.
Ni gani safiri mzee kidogo?
Hata kama umesafiri taarifa yako mimi sina.
Sasa kwani unaenda muda?
Mimi natamani leo nakuta wapangaji wangu wote hapa hata kama sikudai.
Sasa mimi kodi ya kulipa wewe mimi naipata.
Kwani wengine wanapambanaje sasa? Si wanapambana akiwa kaka wanakaa kwenye vyumba vyao. Wewe mpaka upambane ufunge mlango uondoke. Sasa humu ndani mwangu akae nani? Unataka ibomoke nyumba yangu?
Mimi nimesafiri kidogo kwa sababu ya mazingira yangu ya kikazi.
Nikikupangisha kaa kwenye chumba. Uwezi achia watu wakae. Tapangisha mtu yoyote. Mimi sitaki mtu nipangisha afu akawa hayupo.
Mzee mbona unakuwa na nongo hivyo? Acha Mungu maisha hapa mjini hapa. Kazi kweli.
Ehe, bora nakuona. Hivi lifikiri naweza kakimbia na ile Masai moja kwa moja. Wakati nakuja nyumbani kwako ikakuelekeza habari ya Masai naenda kuongeza alafu nakurudia ikanikimbia moja kwa moja. Ikawa inasunguka kila ikija, mtu haipo. Karibia wiki nzima nanizunguka. Sasa leo inakukuta leo natoka kwenye mwaliko wa lazima. Sasa Masai nakuuliza hivi. Hela yangu unanipa unipi?
Yaani bado huko ni swala la hela, hela gani Masai wewe? Mimi sishakuelekeza kuhusu hela wewe. Sikula ile hela. Na kama wewe ile hela unaitaka, kamwambie baba mwenye nyumba yako akupe.
Sasa baba mwenye nyumba ndo ilimpa ile hela. Hela nakula wewe. Baba mwenye nyumba inachukua hela yake ya kodi alafu anasema hela ingine nakula wewe.
Sasa aha. Mimi sijaambulia chochote, nimefanya kazi ya bure tu.
Sasa ilikuwa inasemaje? Masai nakuuliza swali moja. Hela yangu unanipa unipi ili ijue nafanyaje?
Ah, mimi sikuwa najua nyinyi viumbe ni watata kiasi hicho.
Kwanza usiniite Masai kiumbe. Usiite Masai kiumbe, mimi ni binadamu kama binadamu wengine.
Ndio binadamu lakini mna uelewa tofauti na sisi. Wewe swala tulishaliongea na tukalimaliza hili. Bado tena unanifuata tena unaniambia habari za hela. Na kama wewe hela ulinipa mimi, sawa? Kwa kazi ya udalali. Nilishakwambia mambo ya mjini kuna mambo ya udalali. Na pale mimi ile hela sikupata. Sijui unanielewa? Hapa Dar es Salaam lazima mambo ya ganja hapo. Wewe mbona unashindwa kuelewa?
Inachotaka kujua ile hela yangu inarudisha au hairudishi, ili ijue Masai inachotaka kufanya.
Unaona kama lugha gongana, sawa? Mimi sina hela ya kukupa wewe. Na kama wewe kweli unataka hela, kachukua kwa baba mwenye nyumba yako. Mimi naona unanichosha sasa hivi.
Sasa Masai inasemaje? Sinakataa kurudisha. Inasema ile kwa baba mwenye nyumba ilikuja kukuuliza mara ya mwisho. Sasa Masai itakachokifanya itajua Monduli hakuna fala, inaweza kapandisha moli.
Sasa baba, kama nilivyokuambia, kiwanda ndio hichi hapa tumefika.
Asi.
Na hili ndio jengo lenyewe kama unavyoliona. Cha msingi sasa inabidi unisubirie hapa. Naenda kufanyia mchongo au sio?
Haipingwi hiyo.
Kufanyia mchongo mwanangu.
Nakusubiri hapa hapa mwanangu.
Usiwaze imeisha hiyo.
Hapo sitoke hapo. Yaani ndio sehemu yenyewe hii hapa. Bwana ukiwaga kijijini mwana ukija huku mambo nitelemuko. Nishafika kazini ya baba. Naona toka ndani huko kufanya kazi.
Kazi gani?
Si kiwanda ndani huko jamani.
Hii njia tu kama njia nyingine. Wewe umeona kuna kiwanda humu ndani, mimi natoka zangu naenda zangu kwenye nchi zangu.
Si nimetoka na shikaji ukaniambia unafanya kazi ya viwanda. Twende tukanipeleka hapo ndoko bosi.
Ah, wewe ushapigwa tayari. Humu kuna kiwanda gani? Njia natokea mpaka upande wa pili huko, sisi tunatoka tunaenda zetu kwenye nchi zetu.
Mama yangu. Ina maana mimi naweza nikaingia ndani huko nikaangalia njia kweli?
Nenda tu.
Sio kiwanda hiki.
Nenda kaone mwenyewe kuna kiwanda gani ndani. Nenda kaangalie kiwanda.
Ngoja.
Nimeenda kule. Nimenuia nikutane na yule mjinga mwenzio yule. Na ana bahati tusijamkuta. Yaani pengenuka leo. Mnakuwa mnafanya michezo michezo yenu ile ajabu ajabu, mimi mnakuwa mnanifumba fumba tu, mnanifumba fumba tu.
Tulishaongea mara ya kwanza tukaelewana, nikakwambia usiende. Wewe kilichokufanya ukaenda kule umeenda kufuata nini?
Unasemaje wewe? Kwa hizi mbaliga mbaliga zangu kwenda kule ni maana nimekukera wewe.
Hujanikera kitu.
Huo ni upumbavu. Mimi sijakukera kitu, mimi hujanikera kitu. Ina maana umelizikwa na kutongoza na wewe jamaa, si ndio? Yaani umpangishe na kutongoza wewe bado kuna malipo ya kodi hapo.
Yule ni mpangaji wetu.
Sasa kwa nini akutawale wewe? Kama mpangaji wako ni akutongoze. Si dharau hizo?
Hizo ni dharau kweli, na mimi nilimtukana nikamtolea maneno ya shombo.
Sasa kwa nini tunabishana mimi na wewe? Na kama uliona kama mimi itanikera, kwa nini umeniambia? Mwanaume wote anaweza akakubali tu kama umemwambia tayari umeshapata mwanaume mwenzio na wewe mwanaume akafurahi tu, ah sawa mke wangu tumekuwa wawili.
Wewe ni mume wangu, nimeamua kukwambia kwa sababu kesho na kesho kutwa unaweza kutoka tumesimama tunasalimiana ukasema au kumbe mna mambo yenu, kumbe sio maskini ya Mungu. Wewe tu lawama zako za bure.
Kamtandika moja ya shavu pumbavu yule. Atoke pale, haina shida, mimi haina shida, naweza kutafuta mpangaji mwingine akakaa pale. Lazima tutaumizana.
Sawa.
Utajua mwenyewe. Naomba kaniletee maji ya kunywa.
Sawa, haina shida, nenda nakuletea maji. Mume wangu, wala usijali.
Wewe unakuwa mjinga mjinga tu. Wewe mtu umpangisha na bado akutongoza nawe ukubali tu sawa haina nini.
Haya, Longe. Ongea shida yako.
Sawa mganga. Bwana mganga, Masai nakuja. Iko na jambo yangu. Unajua kuna mtu inanitapeli, kuna mtu inanisulumu. Najua pale napo kama Masai imehamia juzi juzi tu. Sasa pale ninakutana na mpangaji yangu. Ah, ile mpangaji yangu. Kuna mpangaji mwenzangu pale inanisulumu mimi hela yangu. Mtu nachukua hela haijafanyia kazi yoyote. Inakuwaje? Masai inakuwa na kinyongo. Ikasema iwezekani, lazima ije ilipe kisasi. Ilimfuata kamwambia, ikakataa. Ikasema yeye ni mtu ya Salidalama, ndo Salidalama nafanyaga hivyo kusulumu hela ya mtu, kuchukua hela ya mtu bila kufanyia kazi. Sasa na mimi Masai ikasema nitamkomesha, inakuja kulipiza kisasi.
Unataka nifanye nini?
Sasa hapo mtaalamu, ile kitu ambayo Masai inataka ile kitu ipatiwe Masai ya kuweza kumloga yule jamaa. Yaani mimi nifanye kitu ya kumloga ili nimkomeshe. Niko tayari kuuza ng'ombe kwa kesi ya kuku.
Hapa matatizo gasilile. Hapa ndipo umefika. Leke tandi tulonge na bakulungwa. Ah. Hey. Bakukae. Ndiyo. Batige. Ndina sida. Atile hapa. Munu. Isaka ndimutange. Lino. Elele kukae. Pewi wingila. Pa nyumba. Sama uona hinu. Pashanya. Ulubihi. Lino. Sama ulutumila. Kwa sida yako yoyonda. Hota witumila. Ah.
Anasema ukirudi nyumbani kwako, ingia ndani utakuta kitu unapolala. Hicho kitu ndio kitakusaidia katika maisha yako. Kila unachofanya unafanikiwa.
Nadhani huyo amekuelekeza.
Hii bwana inaelewa. Nimemwelewa vizuri kabisa. Lakini sasa inasema ikiingia ndani yangu itakuta kuna kitu. Kitu gani hiyo?
Yaani kukae kwako ndicho kwata uitumira. Yaani ukisaka chochonda, ukitaka kuluka,
Ile Masai itaka kuruka.
Ukitaka kuluka, ukitaka kukitauli, fyofyonda uitumira.
Hapo naelewa. Ile kumbe inaweza ikatumia kwa kitu yote ile Masai nataka. Ila pale nyumbani kwangu inajua kabisa kila kitu iliyomo mle ndani inaelewa. Kwa ile kitu ambayo nakuta inazidi mle ndani, ile ndo najua hiyo kitu ambayo nasema wewe. Sasa kama inaweza kufanya kila kitu ambayo Masai nataka, she, ile mtu itanitambua ise. Ile mtu itatambua, inaweza ikageuza ikawa yeye ni mama yoyo kwa muda dadi.
Sawa, wewe nenda. Na baada ya kupata mafanikio, samba wile chochonda, samba wile ta sadaka.
Anasema chochote utachofanikiwa utaleta hapa kwa mganga.
Ah, inaleta kitu yote ambayo ikifanikiwa.
Unaweza kwenda.
Haina tatizo. Ndio maana ikasema Masai iko tayari kuuza ng'ombe kwa kesi ya kuku. Nasema ile mtu ilijichanganya inamalizana naye. Haina tatizo mganga, nimeipenda hiyo. Hiyo nimeipenda.
Da. Sema style naambia kije madevu hii. Hali sana hii. Yaani madogo madogo hapa tano watakaa sana wapumbavu. Tunakuja Kiswahili hujui. Ila muonekano wangu unaonekana kama mtu wa kijijini hivi. Ha. Lakini matendo yangu watakaa sana. Sema nini? Hii shilingi ngapi? Hapa ya kula mchana nishapata. Mambo yanaenda. Hivi hivi kibishi town tunakaa, au sio?
Vipi blaza, mbona umekuja umechoka sana tofauti na siku zote unavyokujaga? Vipi kulikoni?
Na wewe ndugu yangu acha tu. Yaani nimekaa hapa niko na ngoja kwanza nitoke mishimishi zangu hizi. Nipate angalau nitapata kazi. Sasa nafika nitawa mbele juu hapo nakutana na mshikaji hivi. Nikaongea naye akasema fresh tu kuhusu swala la kazi kiwandani huko. Mimi ndo nikaondoka naye tukakubaliana pale, akataka hela. Mimi hela sinayo. Nikabidi nimpe.
Kama shingapi?
Ah, wewe acha tu. Kumbe ndugu yangu nyumbani nipeleka hiyo. Geti.
Du.
Inatoa geti. Ananiambia nisubiri hapo. Kumbe ndo inatoka mazima hiyo.
Ah, wizi wa kisasa huo saizi ndo anapigwa hivyo.
Toka sasa hivi anatoka sasa hivi, maana kutashikaji mmoja hivi anatoka. Namuuliza anasema wewe tayari ushapigwa mjini hapa.
Du.
Yeah.
Kwa vipi umeshakula?
Amwenyewe kule natokea wapi? Nimekwambia mtu ushapigwa tauni hapa. Mimi ngoja kwanza nikajipumzishe huko maana hata sielewi.
Pole sana blaza, ndo mjini hiyo. Kuna nyimbo ambazo unazoziimba wakuja rudi bush. Sema ni blaza wangu tu. Tutatoboa hivyo hivyo bwana.
Hivi inawezekanaje? Ina maana hii ndo ile kitu alisema taiura chumbani yangu. Ina maana hii ndo ile kitu ambayo inaweza ikafanya kila kitu ambacho anataka Masai ikatekeleza. Ikavaa, ikafanya kila kitu. Hebu ngoja kwanza nione kama inaweza ikafanya hii kitu. Isije ikawa nitapeli hawa jamaa.
Wakati mwingine nalegea bodi, baba mwenye nyumba akigonga hodi, muda ukifika wa kulipa kodi, masikini mimi, jina langu maarufu mlala hoi mimi, kifupi maisha shanipiga pini, Nafanya kazi ngumu, pesa sioni, hivi mpaka lini? Lini? Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Kapuku sina kitu, kapuku sina mali, kapuku sina hata mchumba. Chumvi chuku kwa ugali, emte sarali, mfukoni sina hata mavumba. Kapuku sina kitu, kapuku sina mali, kapuku sina.